Alhamdulillah, dada yangu Latifa lazima aelewe kitu moja. Allah Subhanahu amekadiria kila kitu. Amekadiria kila kitu, sio maana yake ametaka. Watu wengi hapa wanachanganya. Amekadiria kila kitu maana yake amejua kila kitu kabla hajatokea. Yeye Mungu, lakini amekupa wewe hiari kuchagua. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu amemaasi Allah ambaye madazimu au majnuni, sheria anasema hana dhambi. Sio hivi? Mtoto mdogo kaiba, hajabaligh, sheria hailazimishi kumadhibu huyu. Sasa Allah amekuumba wewe na amekupa akili na ameweka sharti uwe mtu mzima baligh, tena ujue kitu hii ni haram, hata kama uko baligh una akili, kitu umefanya wewe huko hujui, alafu atakusamehe. Sasa maana Mungu anasema mashaa falyu'min mashaa falyakfur, yote anataka kuamini hiari yake achague njia ya imani, yote atakufuru Mungu Allah akufuru kwa hiari yake, Mungu halazimishi mtu. Hii lazima dada ajue. Ya nyingine Allah anasema inna hadainahu sabila, binadamu tumembainisha njia ya uovu na njia ya nzuri. Sasa kila mtu leo anaiba, huwezi kuona mtu mchana anakuja kukuiba kwa macho hii, hawezi kuiba, anaiba usiku, watu mshalala, anajua ni kumbe wizi ni mbaya, maana anakwepa watu. Mtu hawezi kuzini hii live. Lakini mtu kama mke wake anaye anaingia chumbani analala naye mke wake, wala bila wasiwasi, wala watu hawezi kumlaumu. Kwa nini unachukua wewe mwanamke unaingia chooni naye una wasiwasi, hofu? Maana yake tayari huyu kitu unajua ni unakwamba watu wasikuone, unaona aibu. Sasa Allah amekupa akili ili wewe uchague hiyo mbaya au nzuri. Kama wewe umechagua kwa akili yako timamu, umeelewa mbaya hii mbaya, utaingia motoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amekadiria, maana yake amejua na ameumba khair na shar. Ni shar baba yake Iblisi, sio kama Mungu. Na Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu watu mpaka message kwao ifike. Sio message iwezi kufika tu message. Maana Allah ametuma watume Nuh, Ibrahim, Musa, Harun, Isa, Zakaria, Yahya, wale wote Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote Allah ametuma kwa nini? Ili watu asiseme ma ja'ana min nadhir, hakuna ameleta mtu kwetu message, hatujui sisi haki. Mmoja kauliza Allah kashusha Taurati, Zabur kwa Daud, Taurati kwa Musa, Injili kwa Isa, kwa Qur'an kwa Muhammad alayhi salam jami'an. Ametuma na hao wafundisha watu, sio maana vizuri. Na nabii amekufa, lakini watu wamemfundisha dini, wapo wanafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah amekuwekea kila kitu wazi, akupa akili kuchagua, akuletea nabii, akuletea kitabu, wanabii wanakufundisha. Sasa wewe kama akili yako umechagua njia mbaya, lazima wewe utapata adhabu. Umeelewa vizuri hapa? Sasa kitu kingine nimesema Allah yeye amekadiria shari khair, amekadiria maana yake ameumba na amejua kwa elimu yake huyu atapotea, huyu atanyoka, amejua, sio kulazimisha. Na Allah katika Qur'an anasema ma rabbuka bidhallamin lil'abid, ma rabbuka bidhallamin lil'abid, Mungu hawezi kudhulumu waja wake. Yuko hadithi mukhtasar Sheikh Idris dada yetu ajue, hadithi sahihi rawahu Imam Ahmed. Siku kiyama wanakuja watu sampuli nne kwa Mtume Muhammad, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema, mmoja anasema mimi ilikuwa wakati Islamu imekuja mimi nilikuwa mzee sina akili. Mwingine anasema mimi nilikuwa mdazimu. Mwingine anasema mimi nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa mdogo mimi sijui. Mwingine anasema mimi nilikuwa bubu kiziwi, sielewi Uislamu. Hao watu nne wanamhojiana Mola wao. Mungu, wewe huwezi kuadhibu mtu mpaka mtu message kwake afike, sio kufika tu mpaka awe wazi. Na Mungu anasema wama ala rasuli ila albalagh mubin, mtume kazi yake afikishie watu, tena mpaka watu kwao abayaniwe, yani awe bayana wazi, sio mtu yani kama mfano watu leo wanaishi katika pori wa China au Kiingereza, hawajasikia Uislamu inshallah, hawajasikia Uislamu na hao sio Waislamu. Umeona katika TV watu wanamchafua Uislamu, Uislamu dini ya ugaidi, Uislamu wakatili, kama watu wengine sio wanamchafua Uislamu dini ya ugaidi. Sio vizuri? Yani Uislamu hajapata Uislamu wa kweli wa ndani, na Uislamu kwake hajafika vizuri. Huyu kafa yuko China sasa hivi pori kule, hajasikia Uislamu, au amesikia lakini amesikia kupita TV yao kama Uislamu watu wabaya, hajaelewa vizuri, hakuna mtu amfikishie message vizuri. Huyu kafa, hatuombee dua Mungu amrehemu, lakini hatuwezi kusema sisi huyo tangia motoni, hatuwezi. Kwa nini? Hajafika Uislamu kwake. Kwa nini hatuombee dua Mungu amrehemu? Hajatamka shahada. Lakini Mtume anasema hawa sampuli wanne, mzee hajaelewa Uislamu, mnazimu alikuwa leo sasa amekuja haelewi vitu, Mtoto mdogo amekufa yeye ambaye mdogo, na ingine ilikuwa kiziwi na yeye ilikuwa hasikii vizuri na haongei vizuri, haelewi Uislamu. Wanamwambia Mungu, sisi Waislamu hujafahamu vizuri dunia, tuna ila hiyo, tuna tatizo hii. Mungu anamwambia kweli, Mungu anaumba mbele yao ni moto. Sasa basi mimi nakuamrisheni hapo, ingieni moto hii. Yeyote mtekeleza amri ya Mungu ameingia. Na Mtume anasema sio moto halisi, ni bicha tu, baridi, haunguzi mtu. Yeyote mtekeleza amri ya Mungu ameingia tena peponi, mwingine amesita, amerudi nyuma, ataenda motoni. Sasa Mungu hawezi kudhulumu mtu. Sasa dada yangu, binadamu katika kuchagua imani, kila kitu ina khiari na akili, kila kitu achague yeye. Kama hajalewa Uislamu vitu kafa, Mungu ataenda katika mtihani ya akhira, kama atafaulu, kama atafeli ataenda motoni, kama nimesema hadithi hapa. Lakini kwa swali, Sheikh Idris, wewe mwalimu wa shule mfano, kabla hujaleta mtihani wa wanafunzi wako, bila mtihani si unajua huyu namba 1, huyu namba 2, huyu atafeli, si unajua? Umejuaje?
Upeo tu unavyotazama darasa.
Mwanafunzi wako maana kwa unajua hivi Allah ameumba sisi, anajua, lakini Allah hamzuii mtu. Anaumba kila kitu uhuru. Ni maana nzuri. Nataka nimalizie, binadamu yuko kitu umelazimika yeye hana jinsi. Maumbile. Wewe kabila fulani, nchi fulani, uwe mrefu, uwe hivi, uwe vima chako hivi, hivi, hii taswira yako, wewe huna hiari, hii Allah amekulazimisha. Tumeelewa vizuri? Na wachague babako fulani, mamako fulani, hiyo hujachagua wewe, Allah yeye amechagua. Maana Allah anasema al-insanu, binadamu, mujbarun fi khilqatihi mukhayyarun fi af'alihi. Kwa khilqa yako, maombi lako umelazimika, lakini kwa vitendo yako Allah amekubainisha kila kitu, wewe unatakiwa uchague. Maana Mtume anasema i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wasahaba wanasema Mtume Muhammad sallam, maadamu Allah ameandika mtu anaenda peponi, unaenda motoni kabla sisi hajaumbwa, au wengine kutumwa mama yao siku 120, siku mtu afanya ibada, siku moja anaenda ile ambayo Mungu ameandika.
Kama tukuja shehe hapo.
Hivi Mtume kamuuliza sahaba hii, anaambia i'malu, usiache kufanya ibada, fa kullun, kila mmoja, muyassarun, Allah amefanya pesi lima khuliqa lahu. Na kuuliza swali Sheikh Idris Mamusha, ambaye anauliza dada yangu Latifa. Naitwa Latifa sio? Au Latifa, mimi na wewe utajuaje umeandika katika watu wabaya au watu wazuri? Mimi na wewe mimi sijui, na wewe lazima hujui. Sasa kama hujui kule umeandikwa nini kwako, hujui. Sasa kwa nini wewe unaacha kufanya ibada? Allah amekuamrisha muabudu, mtii yeye, wewe mtii. Kule wewe hujui umeandika nini. Na kama utakujua huwezi kupata majibu sahihi. Usiache ibada, mcha Mungu, Allah atakuongoza mimi na wewe inshallah.
Maelezo haya yameibua swali lingine ndani yake, anasema kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba aliyekuwa anajua kabisa kwamba huyu ni wa motoni, lakini anakuumba kwa nini?
Alhamdulillah. Mimi hapa swali nimekuuliza hapa, kwa nini walimu wanamfanyia mtihani wanafunzi na wanajua huyu namba moja bila mtihani? Kwa nini? Ili watu wanafunzi waseme mwalimu huyu amempendelea huyu. Kila mmoja acha aingie afanye mtihani ajulikana. Hii ni jawabu. Naam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.